Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Karibu katika kituo cha mafuta cha State Oil, tunapatikana nchi nzima. Karibu tukuhudumie. Huduma yetu inapatikana masaa 24. Unaweza ukafanya malipo kwa njia mbili. Njia ya kwanza kwa kutumia kadi na njia nyingine ya pili unaweza ukalipa cash hapo hapo.
E bana, Ayo TV imepata nafasi ya kukutana na the best ambaye wengi tunapenda kumfahamu kwa jina la Muba 5 au wengine wanapenda kumuita Muba Mkasi kutokana tu na kile kipindi alichokuwa anakifanya. Ni professional kwenye mambo ya unyoaji, unyozi. So tumekutana naye hapa kwenye hoteli ambako amefikia Davido usiku huu na atatuelezea imekuwaje mpaka amekuwa selected kumnyoa Davido au imekuwaje kwaje, Davido amemjuaje na vitu kama hivyo. So right now tuko naye hapa, tutapiga naye story moja mbili tatu atuelezee zaidi. Mambo vipi Muba?
Kama kawa, niko poa sana.
Uko fresh eh? Idi Mubaraka.
Minal faizina.
Okay, hebu tuongelee kuhusiana na wewe kumnyoa Davido. Davido alikujuaje au ni connection kwamba mtu alikutafutia connection ya wewe kumnyoa Davido au ilikuwaje kwaje?
Naweza nikasema mimi Davido nilikuwa sifahamiani naye kabisa, na hata alivyokuja Tanzania kwa mara ya kwanza hakuna chochote kilichotokea cha mimi kusema kama professional baba Muba moja kwa moja niseme nijipeleke mwenyewe, unajua eh? Lakini kilichotokea management yake last time wanakuja Tanzania walikuwa Davido anahitaji kutengeneza hairstyle nzuri na kuonekana muonekano kama kawaida, unajua lazima mtu ushine kwa sababu kwenye show. Kwa hiyo sasa alivyokuwa anahitaji kutengeneza nywele zake, katika management yake kuna yani kama brother yangu mimi yani ambaye ni rafiki yangu pia anaitwa Rama, ambaye ni mteja wangu pia yani anaitwa Rama Men au watu wanamuita Rama Free. Naweza nikasema katika ile management ilikuwa ina discuss kuhusiana na swala la kutengeneza nywele za Davido, Rama alikuwepo pale kwenye ile management. Kwa hiyo akasema bwana, kuna mtu ambaye anaitwa Muba 5 ni professional baba, anatengeneza all star, yani hakuna yani labda ni watu wachache ambao sijawatengeneza. Yes, ukizungumzia mastaa, ukizungumzia baadhi ya viongozi, nafahamika sana kwenye hizi kazi yani, kwa sababu sitaki hata kuongelea sana kwamba mimi ni nani, nijielezee, sijui wanajua wenyewe kwamba Muba ni nani. Na naweza nikasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipaji changu, kwa sababu kimeweza kunifanya nikakutana na watu tofauti, nimejifunza mambo mengi, alafu kila siku nakutana na vitu tofauti sana ambavyo mimi najivunia, ndio maana mpaka nimekuwa hapa tena kwa mara nyingine. Na alivyokuja na Davido sasa hivi yupo na nimetafutwa tena kama kawaida. Yeye aliuliza kwamba baba alionikata last time yupo, akaambiwa yupo, na nimekuja ndo tumekutana tena hapa. Yes.
Kumnyoa Davido na jinsi anavyojulikana kutokana na ukubwa wa jina lake ni experience kubwa sana. Kwa upande wako unaizungumziaje kuhusiana na experience ambayo umeipata ya kumnyoa Davido?
Kiukweli mimi kazi yangu waga naifanyaga kama kazi kwanza, umenielewa? Kwanza simuogopagi mtu yani alivyo, kwa sababu na experience ya kunyoa wasanii, na experience ya kunyoa watu wa kawaida, experience ya kunyoa watoto, experience ya kunyoa viongozi. Kwa hiyo ni mtu ambaye najua ni kiongozi namtengeneza vipi, jinsi ya kuzungumza, msanii unamtengeneza vipi, jinsi ya kuzungumza, mtoto unamhendo vipi. Kwa hiyo hiyo yote ni kazi yangu. Kwa hiyo naweza nikasema tu kwamba mimi Davido last time namnyoa, nilichokuwa nimeshangaa alikubali sana kazi yangu, yani alini surprise yeye mimi kwamba mimi nilikuwa najua, mimi najua lazima nitafanya the best, yani kitu kizuri, lakini yeye alifanya mara mbili yake zaidi, yani aliongea kama Kinigeria, sijui alisemaje, mimi hata sikumuelewa, yani alikuwa kama ile unajua ile wow, ile alisemaje sijui, yani hata siwezi kuielezea, lakini mimi nilikuwa nimefurahia na hata alivyonilipa alinilipa poa sana last time. Kwa hiyo naweza nikasema yani zile fulani niliziona, unajua yani hivyo naweza nikazungumzia yani.
Okay. Mkwanja ni kama shilingi ngapi hivi ukimnyoa Davido kwa siku?
Last time alinipaga dola 300.
Hiyo tu ni kumnyoa mara moja, ni kichwa kizima au na ndevu au kila kitu?
Hiyo tu unamtengeneza tu kichwa, unamweka line vizuri kumfanya aonekane. Last time alinipaga ya dola 300 na nikapewa na matipu. Yani of course nilipata hela nyingi, sio tu dola 300 peke yake. Ya manufaa yako mengi, mnaenda kwenye show wote, anakuwa anakujua, connection inakuwepo tayari. Ya, kwa hiyo Muba 5.
Kwa hiyo hiyo dola 300 ni kwamba ni management ilikaa au ni wewe binafsi uliipanga kwamba nikimnyoa Davido lazima nilipe dola 300?
Mimi naweza nikazungumza Sifanyaji kazi kwa maslahi. Mimi napendaga kwanza kazi ionekane, alafu malipo yaje baadaye. Alafu pia wanasema kitu kimoja kwenye maisha, ukiweka sana pesa mbele inakuwa sio kitu kizuri. Acha uwezo uonekane, alafu pesa ndio ifuate. Kwa hiyo mimi taratibu yangu nilikuwa nataka kwanza Davido akubaliane na mimi, alafu ndio waje baadaye wanilipe. Na hata wangenipa dola 100 mimi ningechukua. Kwa hiyo walivyonipa dola 300 ilikuwa ni kubwa, alafu ilikuwa nimetoka kuwatengeneza Simba, kwa sababu Simba nawatengenezaga pia na wao wananipaga oda yao wakiwa wanacheza labda mechi kubwa, naendaga kuwatengeneza timu nzima. Nishatengeneza mara sio mara moja. Ya timu nzima natengenezaga ya Simba, wanajua wenyewe.